Assalamu alaikum, karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu sana katika mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa kundi D, Young Africans wananchi wakiwa nyumbani katika uwanja ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, wakiwakaribisha Ahly klabu kutoka Cairo, Misri. Leo hii itafahamika hapa nani ambaye anakwenda kupata maarufu Ibrahim Bacca, na ikiitwa Bacca Day. Leo hii ikiwa Bacca Day katika ligi ya mabingwa Afrika, miamba ya kabumbu kutoka mataifa mawili yaliyopiga hatua katika mpira wa miguu barani Afrika imekutana hapa. Ni Yanga Africans ambao ndio godfather wa kabumbu ya Tanzania dhidi ya Ahly ambao ndio godfather wa kabumbu ya Misri. Miamba hii yote miwili inacheza michezo yao ya pili. Kumbuka michezo ya kwanza Ahly walicheza dhidi ya Medeama wakapata ushindi, na Young Africans walicheza dhidi ya CR Belouizdad wakapoteza. Namna ambavyo ameanza Miguel Gamondi leo hii langoni, Djigui Diarra amerejea, hakuwepo katika mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad akichukua nafasi ya Metacha Mnata, lakini vile vile Mudathir Yahya 4-4-2, lakini pengine ikabadilika kutokana na mipango ile ya Miguel Gamondi kwa namna ambavyo ataona nini anatakiwa kukifanya kadri mchezo utakavyoendelea. Uwanja umependeza, mashabiki ni wengi wa Young Africans wakiwa ndo namba kubwa zaidi, na manahodha wote wawili wako hapa, kwa maana ya Mohamed El Shahati nahodha kwa upande wa Ahly na Bakari Mwamnyeto nahodha kwa upande wa Young Africans. Na waamuzi wa mchezo huu, mwamuzi wa kati ni Abdulaziz Buh kutoka akiwafunga Wydad Athletic Club, anataka kulitetea tena kibarua kinachofuata ni wananchi Young Africans hapa Benjamin Mkapa, ikiwa tayari kabumbu imeshaanza. Kilo Finest Gharib Mzinga, assalamu alaikum, karibu sana. Ni mchezo mkubwa huu, timu mbili zenye ubora wa hali ya juu, ni wanafainali hawa wa msimu uliopita. Anacheza vizuri Clement Mzize, achia pasi kwa Khalid Aucho Doctor, anacheza tena Maxi Mpia Nzengeli, mpira wake uko pembeni kule Kwase Toula yao, mpira mrefu ameupeleka mbele, lakini moja kwa moja umekwenda nje, ni goal kick. Miamba hii mpaka wakati huu tayari imeshakutana mara sita huko nyuma. Wenyeji wa mchezo huu wameiheshimisha kupitia yeye, wameipeleka kwake Bacca Day. Itakuwa nini kwenye dakika zote 90 za mchezo? Na kwenda kurusha mpira Ahly. Max ametambaliza kwa Kwasi Attohoula. Kwasi anataka kupita mbele yake, kuna kizuizi cha Ali Maâloul, atafanikiwa ama la? Amekwenda chini Kwasi Attohoula, mpira upo kwa Ali Maâloul, ameweka mbele mbali kwenda kudhibiti mpira. Emam Ashour anataka kupita na kataliwa, undava undava umiliki kwa Young Africans. Meweka mpira katika half space, Clement Mzize, lakini ameshindwa kunufaika, mpira umekwenda nje na kuwa ni kona. Anashangaa Yasir Ibrahim na mambo mengi. Wameshaanza kona fupi ile haraka Young Africans. Natoswa mpira ndani ya box kule, lakini unakataliwa, umekwenda nje, inakuwa ni wa kurushwa tena kwa Yanga. Stefan Kiaziz ngo mpira pembeni huku Lomalisa Mutambala amemina cross na babatiza kwenda nje, inakuwa ni kona. Kona Pacome Zouzoua ameanza kona fupi ile kwenda kudhibiti mpira Lomalisa Mutambala pembeni, Pacome Zouzoua amerejesha tena, lakini tayari alisha mrefu. Ibrahim Bacca anajibu kwa kichwa. Stefan Aziziki, Aziziki Stefan anabadilisha mpira katika half space upande wa pili kule, mpira unaotolewa nje na Ali Maâloul, alikuwa akipita Kwasi Attohoula. Anacheza Stefan Aziziki tena, Aziziki katika nusu ya wapinzani, meka mpira katika nafasi, Mzize Clement nje. Wonder Kid akiwa anafanya mambo ya ajabu katika safu ya ulinzi ya Ahly, positioning nzuri ile, akaupeleka mpira, lakini Mohamed El Shanawi akamwambia na uzoefu wa miaka 7 katika kikosi cha Ahly, akafanikiwa kuucheza mpira na kuupeleka nje, inakuwa ni kona. Wameanza kona fupi, Stefan Aziziki tena, Tau tena na mpira ule katika nusu ya wapinzani, lakini Yanga namba kubwa ipo katika nusu yao. Mahmud Kaharaba amekokota mwingi, ni pengine amemuofia Ibrahim Abdullah Ibrabaka. Mahmud Kaharaba, nyota wa zamani wa club Toula, amechop vizuri ile pasi, bado kwenye umiliki wa wananchi.
Mpira kwa pembeni kule Kwasi Ataula. Kwasi Ataula na mimina cross chini chini, lakini nakataliwa na mpira umekwenda nje. Ahali ni kama wamekanya. Zouzoua napiga pasi pembeni huku kumtafuta Lomalisa Mutambala. Lomalisa Mutambala kamkamua wa kwanza, naweka ndani katika nafasi mule, ameshindwa. Nzengeli na mpira tena, Max Nzengeli anakwenda, inabadilishwa mali ile katika nafasi kule, lakini ni rahisi kwa golikipa pitishia Kahraba. Kahraba na mpira ndani ya box, ndani ya eneo la hatari, anaweka ndani huku katika nafasi El Shahat anaupaisha mpira ule, ameupa. Ali Malul anapambana mpira katika chaki, katambaliza boli ile. Hussein El Shahat amekataliwa katika nafasi, Mahmoud Kahraba anakataliwa. Heko bravo kutoka kwa Dickson Job, ameifanya kazi kama lilivyo jina lake katika eneo lile, katika jaribio la Mahmoud Suleimani Kahraba, umeme huu ambao ulipelekwa katika lango Mohamed El Shanawi. Mpira mrefu ule umetengwa, ameudhibiti Hussein El Shahat. Au Tau na mpira anacheza na Aliou Dieng. Aliou Dieng ameutenga tena pembeni kule kwa Percy Muzi Tau, lakini amekutana na Ibrahim Abdullah Ibra Bacca Kopro Baka. Amekaa imara akimwachia Bakari Mwamnyeto. Anaondoka sasa, wananchi walete, anaondoka Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome kiacha pasi kwa Nick. Wako mbele dakika za jioni mno, dakika ambazo zinakatisha tamaa, dakika ambazo zinaleta huzuni, dakika ambazo zinaumiza mno. Ulipigwa ndani ya boksi kule, alitokea Djigui Diarra. Pengine mawasiliano na Bakari Mwamnyeto hayakuwa mazuri, labda alimwambia acha, lakini Mwamnyeto akaucheza mpira ule. Percy Muzi Tau akaweka mpira katika wavu. Ahli wako na moja ugenini, wako na moja ugenini. Bendera bao moja kwa moja kupitia Pacome Zouzoua, profesa huyu, profesa wa kabumbu, alinyosha moja kwa moja mbele ya wapinzani wengi kama msitu. Tazama idadi ya watu ile, na mpira ukajaa wavuni moja kwa moja. Wananchi wanatakata wakiwa wamesawazisha na hawakuwa na muda wa kushangilia. Chukua mpira.